Lakini taarifa ninazozipokea ni kwamba katika hiyo ajali iliyohusisha magari mawili ya abiria, Coaster na Ice, hakuna mtu ambaye amepoteza maisha. Kuna majeruhi 6 ambao wamepelekwa katika hospitali ya rufaa ya Bugando kwa ajili ya matibabu, na madereva wote wawili katika hayo magari wamekimbia. Askari wa usalama barabarani wanawasaka ili waweze kuwakamata. Taarifa kamili ya majina na namna ambavyo ajali hiyo imetokea tutawapatia katika taarifa hii.
Chanzo cha ajali hii ni hilo shimo ambalo linaonekana kwa hapo mbele ambalo walikuwa wanapita, mmoja alikuwa anatokea Buhongwa na mwingine anatokea airport, wakakutania hapo, ndio chanzo cha ajali hiyo.
Changamoto ya ajali nadhani ni mwendokasi aliyokuwa nao mwenye Coaster aliyekuwa anakuja nyuma yangu. Baada ya kuona shimo, mimi nikapunguza mwendo, jamaa akawa amenigonga na akawa amejaribu kutanua. Kulikuwa kuna ice inakuja upande wa pili, akawa ameigonga na yenyewe. Ndio chanzo cha ajali.
Kwa hiyo wewe ni dereva ambao ulikuwa kwenye Hiace.
Mimi ni dereva, nilikuwa kwenye IST gari ya mbele ile.
Ajali imetokea mwanzo, kuna gari ndogo Vitz ilikuwa ilipofika mitaa katikati hapa, kuna bumps hapo. Kufika kwenye bumps hapo ikapunguza speed. Coaster ikawa kwa nyuma ikipiga speed, ikaja ikaipiga Vitz. Ule wa Coaster akaamua ku overtake kuja upande wa pili. Gari ambayo iko upande wa pili hapa chini Hiace ilikuwa imesogea kukaribiana, ndio akaivaa akaipiga ubavuni, ndio akahama kuingia upande wa pili.
Ilikuwa ni magari matatu, ni magari matatu, yaani gari moja ni gari dogo, ilikuwa ni ST, ilikuwa inaelekea mjini. Gari nyingine ilikuwa ni Coaster, na yenyewe ilikuwa inaelekea mjini. Gari ya tatu ilikuwa ni Hiace ambayo yenyewe ilikuwa inatoka mjini inaelekea huku juu. Sasa ila gari iliyosababisha ajali kabisa ilikuwa ni gari ndogo, kwa sababu gari ndogo imetokea maeneo ya Nyegezi, ikawa imefika eneo la tukio ambayo ajali imetokea, kulikuwa kama kuna shimo. Iliyofika katika yale maeneo ya shimo ikawa imepunguza mwendo. Ilivyopunguza mwendo, ile Coaster iliyokuwa inatokea juu ikawa inataka itanue hivi, unaona, ilivyokuwa inataka kutanua, Hiace iliyokuwa inatokea huku ndio zikawa zimekutana.
Kwa maono yangu ninavyoona, ajali hizi ndogo ndogo zinazotokea hapa, barabara hii kuu kutoka mjini kuelekea mpaka Buhongwa, mashimo ni mengi. Mfano Olimpiki pale, ingawaje wamezibaziba sasa hivi viraka kusaidia angalau. Unakuta barabara hii ina njia mbili na jamu inatokana na hii barabara, ufinyu wa barabara na mashimo yameongezeka. Unakuta mtu ana haraka sasa analikwepa lile shimo, unakuta mwingine mtu kaishafika tayari, ndipo inaposababisha nini? Ajali. Tulikuwa tunaiomba sana serikali itusaidie, maana kutoka Voili mjini ni mashimo tu, itusaidie kutengeneza barabara. Hivi vyote ni vyanzo vya barabara. Ni hilo tu, sina mengi.